Mr. Speaker, nimeona mtu mwingine akikuja hapa kusema ya kwamba Khalwale ndiye inafaa kuwe governor wa Kakamega County. Mr. Speaker, mimi ni mwana Kakamega. Mimi NURU OKANGA na kaanga nyumbani. Nyumbani sasa hivi wameamua ni mama Alice Muhanda. Khalwale yeye arudie tu hiyo seneta yake, tunampenda, lakini mambo ya governor hajafika kuwa governor wa Kakamega. Tunataka mama raundi hii kwa sababu wamekuwa wanaume hapa pale Kakamega, tumekuwa na Oparanya akafanya kazi mzuri, akawacha kaunti kama yuko namba 2. Tumeweka huyu Barasa ameweka kaunti yetu namba 37. So Mr. Speaker, sisi kama watu wa Kakamega, mimi kama NURU OKANGA personally nikisimama Kholera Ward, mimi ndio chief campaigner wa mama, na wamesema mama Alice for governor Kakamega. Hapo nitatoka. Mr. Speaker, nataka niongelee tu mwingine amesema hapa ya kwamba ati ukabila. Sisi kama Waluhya hatuna ukabila hata kidogo, na hiyo utagree na mimi, nitaleta facts zangu kwa meza. Mr. Speaker, kwa nini nasema Waluhya hawana ukabila? Sisi Waluhya, chama ya ODM imekuwa Western, chama ya DCP ndio iko Western, chama ya UDA imekuwa Western. Nauliza aje, umeyaienda ukapata Ford Kenya Mount Kenya? Umeyaienda ukapata ANC Nyanza? Umeienda ukapata ANC Eldoret? Hawa watu wanatu blackmail sisi kama Waluhya. Wanataka vyama zao tusiwasimamishe Western, na sisi vyama zetu atizibaki tu kwa local ya kijiji.
Hapo sawa.
Tumesema, mimi kama NURU OKANGA nasema venye Waluhya wanafanya democracy saa hii DCP wamesimamisha mtu pale Malava.
Pia hatutaki.
Pia 2027 Wakikuyu mruhusu Eugene Wamalwa atafuta candidate kule Mount Kenya. Nyinyi mnajipenda sana watu wa Mount Kenya. Ikifika masaa ya party mnaanza kuleta complication. Mimi kama Mluhya mwenye nimetairiwa saa 2:30 naambia watu wa Mount Kenya mkubali vyama mingi zitawale huko kwenyu, ndio tutawaheshimu. Kama mwezi fuata hiyo rules, mambo ya political party, tutajua ya kwamba nyinyi watu wa Mount Kenya mnajipenda.
Wewe jamaa, toka toka hapo kwanza. Kaa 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 ndani ya
At the same, Mr. Speaker, pia watu wa Nyanza, mandugu zetu, mruhusu pia DAP iingie Nyanza, ndio tujue pia nyinyi mnapenda Waluhya venye Waluhya wanapenda ODM.
Ndio hiyo.
Hata mimi NURU OKANGA, mimi ni member wa ODM na niliacha ANC, niliacha DAP.
Unapenda ODM. ODM, Kalonzo ODM.
Tunataka Kenya mzima, kila mtu, kama wewe uko na chama na wewe ni kinara, simamisha mtu kwa mahali popote. Eldoret pia nyinyi mkubali vyama mingi ziingie huko, sio kuimba tu Ruto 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 na mnauliwa kama mende, mnateswa kama kunguni ikiwa kwa kitanda. And Mr. Speaker, nataka ni summarize na hii mada ya huyu mama. Huyu anakaa macho kama pusi. Huyu mama Samia Suluhu Hassan. Wewe mama Suluhu Hassan, mimi kama NURU OKANGA right now I'm standard 8. Oh, okay, nimesahau hujui Kizungu. Haujui Kizungu. Wacha nikuongeleshe na Kiswahili. Saa hii mimi ni mtu wa darasa la 8 na saa hii niko kidato cha pili. Hiyo ndio unaelewa. Na nikikuja Tanzania naweza fundisha hawa Watanzania wako wote Kizungu. Na Mama Suluhu Hassan nilikuambia, na mimi sitaki ugomvi na wewe. Na ukifungua ugomvi mimi niko chonjo. Heshimu wa Kenya. Sisi kama Wakenya tuzaangi viwete. Ukirudisha Wakenya wetu, pia sisi tunachukua viwete wako tunaweka kwa container tunarudisha. Wanaombaomba hapa town OTC wamejaa, wanakaa pale kama siafu. Mama Suluhu Hassan, tafadhali, Kenya pesa yetu iko na dhamana kuliko yako. Wasichana wako wanafanya hapa Umbochi, wanakuja wanajenga magorofa huko Tanzania. Akitoka hapa na 10,000, yeye ni bilionea Tanzania. Heshimu wa Kenya wenye unaheshimu ukienda kwa choo, ukikunya mavi yesu rudi kwa matako. Heshimu wa Kenya kabisa, Mama Suluhu Hassan. Na ukiendelea hivyo, mimi nakuja kukutafuta one on one.
Tuingie kwa kitanda nikutoe kutu,
Omundu kwa mundu.
kwa sababu mimi ni mwanaume. Mimi nataka mnitafutie huyu mama, kama hawezi fikiria, mimi nanyorosha yeye kwa kitanda, kwa sababu najiamini. Inaonekana huyu mama kutu ndio inamsumbua kila saa, naguza Kenya, kila saa naguza Kenya. Last month unataka mwanaume Mkenya, tutakupatia PK Salasi akuoe. Sisi hatutaki ujinga, heshimu nchi yetu. Kama nchi yako umetengeneza, aungekuwa unaturushia hapa viwete. Beba viwete zako peleka huko Tanzania. Unasema umeunda nchi na Wamasai ndio wanatuuzia dawa za kisonono hapa Kenya kutoka Tanzania. Wasichana wako wanakuja wanatupea kisonono, tena unatuma Wamasai wanatuuzia kisonono kidawa. Wewe mama wewe, Samia Suluhu Hassan, hii ndio mara yangu ya kwanza na ninakupatia onyo. Don't touch Kenya. Okay, hujui Kizungu. Usiguze Kenya. Usiguze Kenya. Kenya tumesoma kama mimi ni mtu I'm standard 8 but I'm speaking English. When I'm coming to Tanzania, I speak nini sasa? I'm very wise man. Hujui Kizungu. Naambia mama Mr. Speaker nikisummarize.
Very wisdom man.
Huyu mama Samia Suluhu ako na tabia mbaya katika nchi yetu. Na hiyo isemwe ukweli. Kama hata ng'ombe wanyama wa mama Suluhu Hassan wa kike wanatoka huko wanaingia huku Kenya, wanachukua mimba, wanaenda kuzalia huko. Tuna provide mpaka wanyama wako. Mawanyama wetu wa kike wanawapea mimba, alafu natudharau. Sisi tumefunga ndume, simba zile zinapeana simba za kike huko mimba, alafu wewe unasimama kwa media unasema ati kama huwezi wewe ni Mkenya usifanye huku biashara. Biashara kumbafu wewe. Wewe kwanza hauna mzee, na mimi nitahakikisha, I swear before God, I swear, na hapa mbele ya Mungu jui Kizungu, na hapa mbele ya Mungu nitahakikisha nimeingia Tanzania na nikuje kimawimbi mawimbi hapo State House na tujifungie huko ndani. Usipotoka na mimba na jinyonga. Wallahi. Heshimu wa Kenya wewe. I rest my case.
Atoke na central. Atoke na stomach.
Atoke na stomach. If you cannot get stomach, you are going to show you.
Order, order, order. Haya, tutulie. Asante sana Bwana Spika. Mimi nikianza na hii mada ya Samia Suluhu, nataka kusema ya kwamba sisi kama Wakenya, si kujiintroduce, mimi ndio chief whip, wengi wananijua hapa kama chief whip. Nataka kusema ya kwamba sisi Wakenya na Watanzania uhusiano wetu umekuwa mzuri sana, na hatutaki kuona ya kwamba uhusiano wetu unakuja kuharibika ikifika mahali ya kufanya biashara, kwa sababu Kenya ni nchi ambaye iko mbele sana kiuchumi ikilinganishwa na nchi ya Tanzania. Mimi kama mwalimu.